Mzozo wa umiliki wa shamba la ekari 50 lililoko eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru, linalozozaniwa na kampuni mbili ilirejea mahakamani, mashahidi wawili wakitoa ushahidi wao. Mwanabiashara Joshua Kulei na Omar Mohamed wamekuwa wakizozania shamba hilo ambalo kwa sasa linatumiwa kwa kilimo cha maua na kampuni ya Cyan Roses. Msajili wa ardhi David Nyandoro na chifu wa eneo hilo Augustine Rotich ni miongoni mwa mashahidi waliofika mahakamani. Ken Gashuhi anaarifu.
Mashahidi zaidi wamejitokeza katika kesi ya shamba la ekari 50 lililoko Ngata, kaunti ya Nakuru, ambalo limekuwa likizozaniwa na wanabiashara watatu. Omar Mohamed na Patrick Wakanda walimshtaki mwanabiashara Joshua Kulei, msajili mkuu wa ardhi, mwanasheria mkuu na kampuni ya Cyan Enterprises. Omar na Wakanda walidai kununua shamba hilo kutoka kwa shirika la ADC Oktoba mwaka wa 95 na kukabidhiwa hati miliki mwaka uliofuata. Kwa upande wake, Kulei ameeleza mahakama kuwa alinunua shamba hilo mwezi Machi mwaka wa 98 kutoka kwa aliyekuwa waziri wa usalama marehemu Joseph Nkaissery.
I'm showing the transfer on ADC.
Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa kotini, marehemu Nkaissery alinunua shamba hilo kutoka kwa shirika la ADC mwaka 91 kabla ya kuliuza kwa Kulei. Wakati wa kutoa ushahidi wake, msajili mkuu wa ardhi David Nyandoro alieleza mahakama kuwa msajili Eli Ogola anayedaiwa kutia sahihi kwenye stakabadhi za Omar na Wakanda alikuwa katika ofisi za ardhi za Homa Bay na hivyo hakuwa na mamlaka yoyote kuingilia stakabadhi za ofisi ya Nakuru. Kwa upande wake, chifu wa kata ya Ngata Augustine Rotich amekanusha madai kuwa alitoa agizo kwa naibu wake Charles Koech kuandika barua kuhusu shamba hilo ambayo imewasilishwa na Omar na Wakanda kama ushahidi wao, na kuongeza kuwa barua hiyo ilikuwa ya kugushi. Chifu Rotich ameeleza mahakama kuwa anamtambua Kulei kama mkazi wa eneo hilo na mashamba anayomiliki, lakini hamfahamu Omar anayedai kuwa mmiliki wa shamba hilo.
Have you met Omar and Patrick Wakanda at all?
I've never met them. I don't even know them.
Do they live on the subject land?
No, my lord.
Have you seen them?
I've never seen them.
Ken Gashuhi, KTN News.
Chuo Kikuu cha Moi kimefungwa kwa muda.